Tanzania ndio nchi pekee ambayo chupa la chai likivunjika linageuzwa kuwa chupa la chumvi. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, leo exclusive kabisa tupo na the beautiful expenses ladies. Hivi nikisema hivyo nakuwa nakosea? Eh?
Mm-mm.
Kwa nini nakuwa sikosei? Nikisema most expensive lady beautiful.
Kwa nini expensive?
Ndio tunaona sisi sasa tunataka kudhibitisha kutoka kwako.
Kawaida tu.
But the way you look so beautiful.
Thank you.
You look so amazing na nini. Watu wengi wanapenda sana muonekano wa ngozi yako, the way how you dressing na nini. Tuanzie kwenye ngozi yako, unafanya nini ZAIYLISSA?
Kufanya nini aje?
Yani ngozi yako unafanya nini? Yani labda ni vitu gani ambavyo unazingatia mpaka ngozi yako inakuwa nzuri?
Kujitunza, kujipenda. Yeah.
Basi tu. Labda hamna vitu vyovyote ambavyo unaweza ukashauri watu ambao wanapenda kuwa na muonekano kama ngozi yako, labda watumie, wafanyaje, labda waoge mara mbili, walale mapema na nini.
Kunywa maji. Kunywa maji. Kujitunza tu, kuwa smart yani.
Inasababisha hivyo. Sio pia labda mazingira.
Hamna.
Okay, hongera pia. Tunakuona kwenye tamthilia ya Jua Kali. You are doing so beautiful. Yani unafanya vizuri sana.
Asante.
Baadhi ya watu wanasema unaonekana mara nyingi sana kwenye tamthilia ya Jua Kali. Lamata anakubeba si nini, mbona watu wengine hawaonekani sana kama ZAIYLISSA? What's your comment on that?
Hamna, kila mtu anaonekana kupitia pati yake. Sidhani kama anaonekana tu mimi. No, tena kuna watu wanaonekana zaidi. Yeah, kila mtu na pati yake.
Unahisi kwa nini watu wengi wanaamini labda una mahusiano labda pengine ya karibu sana na producer, and that's why tunakuwa tunakuona mara nyingi unaapia?
Na hamna producer unamaanisha Lamata.
Yeah.
Kila mtu ana ukaribu naye, yani tunaishi naye kama mama. Kwa hiyo kila mtu ni kama mama yake, kila mtu ana ukaribu naye, tunaishi naye yani wote the same.
Wengi tunamjua Zai, maana hapo pia kwenye jina lako kuna mkanganyiko. Kuna watu wanasema ZAIYLISSA, kuna watu wanakuita ZAIYLISSA, lakini nimeona kupitia page yako ya Instagram. Ni ZAILISSA. Kwa nini Zai afu Y tena? Kwa nini isingekuwa Zai ya Kiswahili? Kitu gani kwa nini uliongeza ile Y na nini, au ndio jina ambavyo ulipewa?
Tunajibrand tu.
Lakini jina halisi Zainab.
Zainab.
Watu wengi wanapenda pia ambavyo una dress. Wewe ni fashion, unafanya fashion? Unafanya fashion. Tumekujua wewe kupitia uigizaji. Hata mimi pia nimekujua kupitia hivyo. Zainab kuna kitu kingine anafanya nje ya uigizaji, ni business woman.
Kwa sasa hivi nafanya sanaa tu, lakini nafanyaga biashara japo haijawahi kuwa official. Nafanyaga tu online business.
Inakulipa?
Somehow.
Somehow. Yani somehow
Ndio maana nikasema haijawa official, yani sijajiingiza zaidi kwenye biashara, nikasema sasa nafanya biashara, sijawahi kuwa serious na biashara.
hujawahi kuwa serious na biashara.
Nafanyaga tu yani like
Unahisi acting inakulipa zaidi mpaka inafika sehemu unafikiria kutofanya vitu vingine?
hapana. Japo unapata riziki, tunaendesha maisha, tunasomesha, tunalipa kodi, tunafanya hivi hivi hivyo.
Okay. Waigizaji wengi Zai wanalalamika, wanasema producers wanachukua pesa nyingi sana kuliko nyinyi watu ambao mnashiriki kwenye tamthilia zao. Unaweza kukuta labda Jua Kali ni project ambayo Lamata amechukua milioni 600. Alafu unakuta ZAIYLISSA kwenye hiyo project unaweza kukuta labda akachukua milioni 10 tu. Watu waigizaji wengi wanalalamika, na wewe kwako iko hivyo?
Hapana, kama unaona anachukua hela nyingi, pambana nayo produce ya kwako. Kila mtu ana mipango yake, kila mtu ana budget zake, kwa sababu pale sio kama anachukua hiyo hela anatulipa tu wasanii. Kumbuka kuna location analipia, kuna props,
Okay.
Props ni nini?
Kuna vitu vingi, props ni vitu ambavyo vinatumika labda vyakula kwenye kushoot, labda mnashutia chakula au kuna vitu vya set, labda saa nyingine set zinatengenezwa, anaweza akachukua location iko plain, inabidi aiweke aifanyie decoration.
Okay.
Kwa hiyo
Mitandao ZAIYLISSA, kwa upande wako wewe ina kudisappoint au unaona ni part of the life kama watu wengine ambavyo tunachukulia?
nachukulia tu kawaida. Kama maisha tu ya kila siku.
Hakujawahi kuwa na side mbaya kuhusiana labda na utumizi wa mitandao, au hamna kitu ambayo kishawahi kutokea ukasema hasa huko tunakoendea mimi Instagram nitakujiga kujitoa?
Kila kitu kina negative na positive. Hamnaga kitu tu kimenyooka. Kwa kuna muda kweli unayumba kweli mitandaoni huko, unatamani hata yani utoke kweli. Lakini kuna muda pia ina faida, na kazi zetu hizi tunazofanya ndo zinategemea zaidi mitandao. Yaani bila mitandao hutoboi, kwa sababu si kila mtu anaangalia TV.
Okay. Unapenda rafiki wa aina gani?
Rafiki aina gani? Mwenye upendo, siri, ambaye unaweza kumwambia jambo lako akalibeba kama la kwake, mkarimu.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wao wanaenda na ile friend with benefits, au wewe rafiki ni rafiki yote mradi tu muendane mawazo, vitu mnavyopenda. Benefits wewe uangaliaje?
Mi naweza nikawa na rafiki wa kawaida sana, yani kawaida, yani nisipate chochote kutoka kwake. Sana sana yeye labda akapata vitu kutoka kwangu, lakini as long as tunaelewana, tunaongea lugha moja.
Ni rafiki wa aina gani Zai huwezi kumkaribisha kwenye maisha yako kwa namna yoyote?
Mnafiki mwenye roho mbaya, yani kuna marafiki wengine akiona umepata kitu fulani, unamuona kabisa yani kwamba kinamuumiza, yani kuna watu wa hivyo. Kuna wengine anaweza kuwa rafiki yako afu adui yako vile vile, yani hapendi maendeleo yako. Na unamuona sometimes kabisa kwamba mbona kama amekunja hivi.
Ushawahi kumpata rafiki wa namna hiyo?
Wengi tu.
Na ukimjua kwa haraka unafanya gani?
Namkwepa, namavoid.
Unamkwepaje sasa na mtu mmeshashibana?
Mazoea tu yanapungua yale, na kama tulikuwa tunaonana kila siku, tutaonana kwa wiki mara moja.
Sawa. Haji Manara ni rafiki wa aina gani kwako?
Haji sio rafiki yangu.
Haji nani?
Haji kakaangu.
Yes, ndo rafiki.
Kakaangu.
Ukaka yenu ukoje?
Kakaangu tu namheshimu kama kaka basi.
Unamheshimu kama kaka basi. Labda baadhi ya vitu ambavyo tunaviona mitandaoni na sisi, kuna scandals na nini, kwamba wale watu wawili wana date na nini, ikoje?
Hamna.
Sasa Zai, funguka, hamna nini.
Hatudate kakaangu.
Unahisi kwa nini amekuweka karibu sana kuliko marafiki zake wengine wa kike au dada zake wa kike tunawafahamu kama kina auntie na nini, tunakuona wewe ndio upo karibu yake sana sana?
Sasa hiyo labda umuulize yeye, mimi sijui.
Watu wengine pia wanasema mnapendezana. Mnapendezana.
Kupendezanaje?
Watu wanafurahia mnavyokuwa vile wawili. Whatever the case, kama ni kaka, kama ni dada au kama ni fiance, mchumba na nini, ila watu wanapenda the way jinsi ambavyo combination yenu ipo. Na wewe hiyo unaiona?
Sijui mimi.
Safari pia zimekuwa nyingi sana sana.
Safari gani? Si tumeenda safari moja tu.
Safari moja? Mimi nazijua mbili, if I'm not mistaken na mbili.
Ipi na ipi? Ipi na ipi?
Si Dodoma, si Zanzibar, si na nini.
Dodoma? Si ya Zanzibar tu ni moja.
Na the moment ambapo mlikuwa Zanzibar, mmeenda mmepiga picha nini, moment the way jinsi ambavyo ilivyotokea, unaweza kashare na sisi kidogo?
Hamna, yani hivyo hizo picha tu, hamna moment zingine.
Sasa wenyewe najua hamna mambo mengine, lakini tunataka tujue labda how do you feel unapokuwa karibu labda na Haji? Si umesema ni kaka yako, Haji ni mtu pia wa aina gani? Ni Haji ni tunayemsikiaga kwenye mitandao ya kijamii, the way jinsi ambavyo watu labda wanamzungumzia. Ndo Haji.
Nyie mnamsikiaga vipi? Watu wanamzungumzia.
Watu wanazungumza Haji mkorofi, Haji nini?
Mkali kwa ukorofi, mkali. Sio mkorofi ila mkali, yuko straight. Anaenda na muda. Yaani alikwambia saa fulani saa fulani. Kwambia hivi hivi, yani yuko tu amenyooka, yuko straight lakini ni mtu poa, mtu mzuri. Mcheshi, ana huruma.
Wewe unawezaje kuenda sasa? Tunajua wanawake wana mambo mengi sana.
Ndo naenda naye hivyo hivyo. Akwambia saa 1 inabidi sasa saa 12 wewe uweza kuwa upo tayari. Kwambia saa ngapi muda huo ukienda sawa hana shida.
Tangu uwe karibu sana na Haji, kuna benefits zote ambazo umepata wewe binafsi sasa as a person?
Benefit.
Yaani faida.
Kama nilivyosema mara ya kwanza, kila kitu kina faida na kina hasara. Kwa hiyo faida zipo, hasara pia zinaweza pia zikawepo. Kwa hiyo
Hasara hata moja hivi.
siwezi kushare, ni family issue.
Okay. Na juzi mimi napenda kumuita Bugatti alipata endorsement ya Tigo. Na wewe pia ni mmoja wa watu ambao ulishiriki. Kuna namna wote ulifanyiwa mazingira na Haji wewe kuwepo pale?
Sasa hapa yeye ndo aliniambia nimsindikize, kwa hiyo nikamsindikiza. Lakini mimi nilikuwa tayari nimeshafanya tangazo pia la Tigo na yeye akawa amekuwa msemaji wa Tigo. Sikuwa najua, hakuwa anajua. Kwa hiyo tulipoanza tu tukajikuta tu kwamba mimi nimefanya tangazo, na mimi ni msemaji, kwa hiyo nikamsindikiza hivyo.
Hakukuwa na nani na ukaribu wote pale? Yaani hakukuwa na mawasiliano yeye labda ku connect kwenye ile issue.
Yeye kuniconnect mimi kuwa kwenye tangazo.
Yeah.
Yaani tumekutana mimi tayari nimeshafanya tangazo.
Okay.
Aliniambia tu na jambo langu siku fulani, kwa hata sijui ni jambo gani. Kaja nikajua baadaye kwamba ni msemaji wa Tigo. Na mimi nikamwambia na mimi nimefanya tangazo. Mimi mwenyewe alikuwa hajui. Yeah.
Kuna sehemu niliwahi kukusikia unasema unatamani ukifikisha miaka 30 uwe tayari ushapata watoto wawili. Miaka yako pia pale ulitaja. By the way, huo mchakato una this time unafanya?
Excuse me. Mchakato gani sasa?
Mchakato wa kupata mtoto wa kwanza kabla ya kufikisha hiyo miaka 30, kwa sababu ndani ya miaka
Nitafanya inshallah mkipata mtu, mkipata mume.
ukipata mume. By the way, sasa hivi uko single au kuna mtu uko naye kwenye mahusiano?
No comments.
Why no comments? Why no comments sir?
No comments bwana.
Ukiachana na mtu, ni kitu gani ambacho upendagi kuona ex wako anakufanyia, yani ukishaachana naye ex? Yani ukiwa na mtu kwenye mahusiano alafu ukishaachana naye, yani upendi nini? Yani upendi upige simu, upendi nini?
Kuniongelea au hata hiyo kupigiana simu. Kama tumeachana, tumeachana basi. Na napenda kila mtu aendelee na maisha yake, yani kama hatujawahi kujuana au kuwa pamoja. Lakini sio leo kumuongelea au kufanya hivi.
Wewe unafanya hivyo pia? Wewe uwazungumzie kabisa?
Wewe umeona wapi namzungumzia ex?
Mimi si labda pengine.
Sina hiyo desturi. Usichopenda kufanyiwa usimfanyie mwenzako. Kwa hiyo kama mimi sipendi siwezi kufanya kwa mtu mwingine.
Kwani kuna muda unaweza kumcheki ex wako ukamwambia don't mention my name kwenye maongezi yako na nini?
Mimi siwezi. Siwezi. Yaani mimi nikiona umeniongelea sawa nitaona itapita. Siwezi kukuuliza, siwezi kufanya chochote.
Ikiwa too much nini unafanya?
Amna, unamwacha tu.
Kitu gani ambacho unakipenda ukiwa kwenye mahusiano?
Mimi napenda mtu anipe muda wake, anidekeze dekeze, mimi napenda sana kudeka. Anitunze.
Okay. Kingine?
Aniheshimu. Atulie.
Mwanaume pia aina gani ambayo huwezi kuwa naye kwenye mahusiano?
Mwanaume wa aina gani? Yaani mimi kwanza sinaga kusema eti nataka mwanaume wa design 1 2 3 au mwanaume fulani fulani siwezi kuwa naye, no. Mimi tukimechi tu vizuri, tumeelewana tabia, nimekupenda, umenipenda, tumeelewana, tuna bond nzuri. Siangaliagi yani.
Kwako pesa sio issue kabisa.
Sio issue, mimi amani tu, upendo, unipende sana nini. Pesa zinatafutwa.
Pesa zinatafutwa. Sawa. Kuna kitu hivi. Kuna kitu kimoja. Zee, ngoja nikiangalia hapo. Nikusomee, nahitaji sana mawazo yako kwenye hichi kitu. Kama masaa matatu hivi yamepita, sawa. Kama masaa matatu hivi yamepita, ngoja. Hichi kitu kinataka kiende wapi jamani wakati mimi nimekiona? Sawa. Kama masaa matatu yamepita, Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, sawa, ameposti video mpya ya Dullah Makabila. Hii hapa inaitwa Nije ama Nisije official video. Nadhani utakuwa umefanikiwa kuiona. Si ndio? Wewe pia ni shabiki yake Dullah. Okay. Sawa. Haji ameandika, DM yangu imejaa kila wimbo aliyowahi kutoa mdogo wangu kipenzi Dullah Makabila. Na zote akiniomba ni posti, sijawahi kuacha. Nimefanya hivyo siku zote nikiamini katika kubebana. Lakini wimbo huu mtamu na wenye maono, mdogo wangu hukunitumia. Alikuwa mdogo wangu hukunitumia, imeniuma sana. Najua kashajazwa na waja, ila kwa kuwa nampenda na anajua kazi yake barabara, taposti kila kazi yake always, nitaendelea kumuunga mkono kama ninavyounga mkono wasanii na waigizaji wengine. Akasema wakipata wao tumepata sote. NB waje wasitugombanishe, mimi namposti kama dada yangu tu, ni kama vile ulivyoanza kuposti wewe bro. By the way, sisi tupo single. Akamtagi Dullah Makabila akasema twendeni kwenye platform zote sasa, tumpeleke ndugu yetu mjini. Dullah amekuja kwenye hii nini? Dullah amekuja kwenye hii post. SSB kuwa makini huko. Dullah amekuja kwenye hii post akasema, "K, kumbe ulimind, mimi nilijua unampenda dada yako, kumbe umelipa kisasi kwa Rushaina. Sorry kwa kutaja hilo jina. Ila umetisha sana semaji, msalimie dada yako." Unapoona Haji na Dullah Makabila wanahusishwa kuhusiana na wewe, huwaga unajisikiaje?
Sijahusishwa peke yangu hapo. So umetaja jina la mtu mwingine.
Yaani inavyosemekana sasa na hayo mahusiano ambayo tunasikia mtaani ya wewe na Haji Manara, watu wanasema kwamba mnamkomoa, wewe unamkomoa Dullah, Rushaina alikuwa anamkomoa Haji. Kwa upande wako ikoje?
Si hatuna mahusiano.
Najua, lakini sasa haya ambayo yanazungumzwa huku
Si hatuna mahusiano, alafu kwa nini tukomoane? Yaani kwa nini? Hamna cha kukomoana hapo. Yaani na hata ingetokea tuna mahusiano, siwezi kusema eti namkomoa fulani au fulani anamkomoa fulani. No, kwa sababu hapo wote sisi hapo tushaachana hapo. Kuna miachano miachano mingi.
Jibu hii hapa short tu. Na wewe kuwepo na mahusiano tunayoyasikia na mtu ambaye upo naye sasa hivi ni kwa ajili ya kumkomoa Dullah?
Sina sasa hayo mahusiano, alafu sikomoi mtu.
Una mahusiano?
Na sikomoi mtu.
Sasa ukisikia watu wanazungumza kama hivi, how do you feel?
Ni watu kuongea ni kawaida. Tunaweza kusema muda huko tangu mtu uko tumboni mamako anasema. Sembuse saa hizi. Yaani watu hawawezi kuacha kuongea. Ni kawaida.
Unapenda ukiwapata hao watoto wako wawili ndani ya hiyo miaka 6 fulani hivi iliyobaki, unapenda ukiwa kwenye ndoa au nje ya ndoa?
Kwenye ndoa inshallah.
Kwa tutarajie ndoa na mtu ambaye upo naye?
Mipango ya Mwenyezi Mungu hiyo.
Tutarajie ndoa na Haji?
Haji mimi ni kakaangu. Sasa ndoa gani sasa?
Sawa. Tutarajie hiyo ndoa?
Haji ni kakaangu.
Sawa. Nauliza, tutarajie ndoa hapo katikati?
Inshallah anything can happen.
Na Na unapenda labda ndoa yako siku ikifungwa hiyo ndoa aina gani?
Ya kawaida sana, ya watu wachache tu.
Kitu gani ambacho umejifunza sasa hivi kwenye maisha ya ndoa?
Ambacho nimejifunza uvumilivu, ustahimilivu. Hamna mtu alikuwa perfect. Yaani watu karibuni 100% wanakuwa wanafanana tabia, especially wanaume. Kwa hiyo ukiamua kuolewa labda na mtu uvumili, ukavumilie tu, hamna ambaye amenyooka yani moja kwa moja. Uchague tu yupi ambaye unaweza ukamvumilia basi.
Kuna sehemu pia nilikuona unasema unapenda kulia. Unapenda sana kulia, yani kitu kikikuumiza direct huwezi kufanya maamuzi zaidi ya kumwaga machozi kweli?
Sijalia muda.
Eh? Kwa nini?
Machozi yamekauka. Nalia set tu location, nikiambiwa lia ndo nalia. Lakini hivi maisha ya kawaida hivi nimelia mara mwisho lini? Sijalia muda sana.
Kwa sababu gani sasa?
Unakomaa, tunakuwa tunakomaa. Zamani kwa utoto labda.
Zamani ilikuwa utoto. Kwa sasa hivi hakuna situation yoyote ambayo inaweza kufanya kumwaga machozi.
Sasa zitakuwepo, kuna kufiwa, kuna kuumia, kuna kwenye nini?
Achana kufiwa. Kufiwa obvious.
Uona maisha kwenye mahusiano.
Eh.
Machozi yako mbali sana.
Kwa sasa hivi au
Kwa sasa hivi yani sasa mimi saa hizi yani hamna jipya yani ambalo sijui sijaona nini yani mpaka nione hasa nilie.
Unapoona watu wanakunyoshia sana vidole, wanakuattack through comments, au mdada ana ndoa nyingi sana. Ana ndoa nyingi sana na akioga kwenye ndoa akai, yani lazima aachike na nini. Ni one of the best reason ambayo inakuwaga na disappoint.
Haini disappoint, halafu hata wanaoongea hawanijui. Kwa hiyo unaacha tu waongee, hawajui nini kilitokea, hawajui chochote na huwezi ukamuelezea kila mtu kwamba moja mbili tatu. Mimi mtu atakayekuwa karibu yangu ndo atanijua Zai ni mtu wa aina gani. Na wasichokijua tu siachwagi.
Mtu kweli? Haujawahi kuwa na mwanaume kwenye mahusiano akakuacha
Na hata ikitokea lazima arudi. Mimi nimeachwa mara moja.
kwenye ndoa?
Nimeachwa mara moja. Na haikuchukua hata wiki yani. Ameniacha siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo anataka yaishi. Kwa hiyo
Waga unafanyaje nini?
hamna, kawaida tu the way unaishi na unavyoishi na mtu. Au wanaosema ana ndoa nyingi, sijui kwa nini washawahi kujiuliza kwa nini hata anaolewa. Yaani kabla hawajajiuliza kwa nini ana ndoa nyingi, na hizo ndoa nyingi wanazosema ni ndoa mbili by the way. Kabla hawajasema kwa nini ana ndoa nyingi, wajiulize kwa nini hao wanaume wanamuoa.
You have the something special.
Kawaida the way tu unavyomtreat mtu. Yaani mimi ukikaa na mimi ndo najua mimi ni mtu aina gani.
Okay. Lakini unapenda zaidi kuwa kwenye ndoa au unapenda zaidi kuwa kwenye mahusiano?
Ndoa nayo ina heshima ndugu yangu.
Ukimpata mwanaume ambaye anasema Zaiylissa ni kuoe, unatakiwa uachane kabisa na mambo ya uigizaji, utakubali?
Sasa inategemea mwanaume alinikuta wapi. Umenikuta huko kwenye movie, afu na yeye pia unajiongeza jamani. Lakini inategemea. Inategemea mipango, makubaliano. Huwezi jua mtu amekwambia hivyo afu anakuambia kitu gani kingine. So you never know.
Okay. Kwa kuna kitu hapo umeniambia kwa kinacheza tu kwenye akili yangu kimerudi tena. So unamaanisha wanaume wote ambao ulishawahi kuwa nao kwenye mahusiano, wewe ndio uliacha, wewe hukuachwa.
Sio kwa ubaya. Mimi nikionaga tu sikuelewi basi tunaachana. Lakini sijawahi ile sijui mtu ananiambia sijui nakuacha sikutaki au tu anachimba tu hivi from nowhere.
By the way, some of exes ambao tunawajua kwa wewe, tulikuwa tunaona kwenye social media wanasema walikuacha. Na evidence zipo.
Nani alisema ameniacha?
Kwa mfano kama Dullah. Dullah ni mmoja kati ya watu ambaye yeye alisema kutokana na 1 2 3 ya huyu dada amefanya hivi na hivi na hivi, nimeamua kutoa talaka. Nafikiri ilikuwa Instagram. Aliandika everyone ambaye labda akamfollow, ambaye anamfuatilia aliona.
Wewe maswali yako ya uchonganishi sana. Siwezi kumuongelea by the way, sitaki kumuongelea.
Ah, socho.
Ila wewe elewa tu nilichokwambia.
Ndio maana mimi ujue nilikuuliza general. Sikuwa nimempoint.
Wewe elewa tu, yani mimi nimewajibu hao watu wanasema sio anaachwa, sio nini, wajue tu siachwi. Sijawahi kuachwa.
Na ukimpenda mtu hawezi kukuacha.
Anaondokaje sasa?
Dada. Kwa hakuna namna yoyote yani.
Yaani hamna hawezi.
Hiyo ile teknolojia za iheshimu sana.
Ndio naiheshimu.
Hiyo iheshimu sana.
Inatunza, itunze, tunzeni na hii.
Wewe umesema huwezi kuacha.
Siachwi.
Wewe ndo unaacha.
Nikiona tumeshindwana basi na sikuachi, yani nakwambia tu tunapeana tu space. Kwamba unafanya mambo yako, nafanya mambo yangu. Kuachwa kwani ni kupi? Ni ile sikutaki. Au ni kupi kuachwa? Mtu anakuambia sikutaki au inakuwaje?
Kocha si kuwa tu mbali na mtu.
Kuwa mbali na mtu. Sasa huko ni kupeana space. Tunapeana tu tumeshindwana nenda.
Ah, okay. Sasa kuachana ni kupi sasa?
Siku mtu anakuambia nakuacha sikutaki.
Wewe ulivyo mpole hivyo, una uwezo kweli wa kumwambia mimi sikuwa?
Mimi nakwambia. Na sikwambii kwa, yani sikwambii hivyo eti sikutaki na kuacha, no, nakwambia tu bana labda nimeshindwa au kuna moja mbili tatu. Nakwambia kama kuna kitu umekosea au kama kuna kitu ambacho kinatufanya tusiweze kuendelea, nakwambia kuna moja mbili tatu. So tena kwa maneno mazuri kabisa. Yani very friendly kabisa, yani kabisa, yani si so mtu wa si nini.
Wewe unamtamani mwanaume aina gani kwenye maisha yako?
Sina hata mwanaume ninayemtamani.
Mimi nakusikiliza, najua ndo tunaenda sasa kule, labda mimi namtaka mwanaume huyu.
Mimi sinaga wish kusema natamani moja mbili tatu, no. Mimi as I told you kwamba yoyote mwenye heri, mwenye mapenzi, tutakae bond, tutaelewana, tutaheshimiana, tutasikilizana. Huyo haijalishi hana pesa, hana, haijalishi muonekano, haijalishi chochote. Mi as long as tumependana, nimekupenda, umenipenda, tunaelewana, washikaji. Sababu kwenye mahusiano pia, ukiacha mahusiano, ushikaji uwe.
By the way, you're so beautiful. Yaani wewe unakubalije kuwa na mtu ambaye financially hayuko poa?
Hela zinatafutwa, kwani mwenyewe sinatafuta hela, mimi sinafanya kazi. Yeah, unaweza ukampata mtu hayuko poa financial, lakini mkafanya moja mbili tatu mkaenda. Mkampa mawazo, fanya hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, mkapata pesa.
Okay. Swala la mwisho nadhani sio itakuwa swala kwanza, si kutoka mwisho, si niiteje. Unaambiaje madada? Niseme madada, girls ambao somehow wanatamani kuwa kama wewe.
Kiatu changu hakiwatoshi.
Au ambao wanatamani pia
Nawaambia tu kiatu changu hakiwatoshi.
kwa.
Wasitamani kuwa kama mimi. Kila mtu atamani kuwa yeye, ajifanye yeye kuwa bora. Kwa sababu mimi sijawahi kutamani kuwa kama fulani. Ila mimi nimejikubali the way I am. Napambania ndoto zangu, nazidi kujiweka sawa, nazidi kujiboresha mimi mwenyewe yani. Usitamani kuwa kama mwingine, utaweza. Kuna vitu mimi nimepitia hapa, mtu mwingine angekufa. Au kuna vitu amepitia mtu mwingine, mimi nikisema namtamani tamani maisha yake, akikwambia mimi nina moja mbili tatu, wewe huwezi, ungekufa.
So you are a strong woman.
Of course, nimepitia vitu vingi sana.
Most of them unaweza kushare hata kimoja.
Siwezi kushare. Vipo ambavyo vinajulikana baadhi, lakini vingine siwezi kushare. Nikisema vyote hapo.
Sasa mimi nataka tumalize na hii. Kwa nini unapokuwa kwenye mahusiano zai na mtu mara nyingi tunakuona wewe umepigwa tu, utatupostia picha.
Nimepigwa mara ngapi?